Mathayo, kitabu ni Mathayo 24. Haleluya. Kipenda kusoma mstari wa 3. Mstari wa 3 unasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Bwana asifiwe sana. Yesu ameketi katika mlima faragani, mlima tumeambiwa ni wa Mizeituni. Wanafunzi wake wamemjia. Haleluya. Wanafunzi wa Bwana wamemjia. Wanafunzi wa Yesu wakamjia kwa siri. Bwana asifiwe sana. Wakamuuliza. Amen. Umeona hayo maswali wanayouliza? Amen. Wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Bwana asifiwe. Ni mambo gani? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Maswali ni mangapi? Maswali ni mangapi? Yeah? Amen. Mama Naomi, thank you very much. Bwana akubariki sana. Maswali ni mangapi? Swali ni mbili. Bwana akubariki. Maswali ni ngapi? Swali ni matatu pale nyuma. Amen. Maswali ni mangapi? Ai, soma vizuri. Soma vizuri. Si uko na maandiko? Haya. Ningetaka urejelee hapo. Mathayo 24 mstari ni wa 3. Maandiko yametuambia hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Hiyo ni moja. Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Bwana asifiwe sana. Oh, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
Hayo maswali yako katika moyo wako. Kuna wakati uliweza kujiuliza haya maswali? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua wakati mwingi tunajishughulisha na mambo ambayo tuko nayo sana, tunasahau tuko safarini. Bwana asifiwe sana. Amen. Hebu uliza mwenzako hapo, anakumbuka hapo safarini? Safari ya kwenda wapi? Safari ya wapi? Haleluya. Safari ni ya wapi? Safari ni ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Mzee Madheka, unakumbuka uko safarini? Mtu akiwa safarini anafanya nini? Amen. Yes. Anajipanga. Yes. Nani mwingine ako na mjibu tofauti? Mtu akiwa safarini na akijua ako safarini, anafanya nini? Anajipanga. Yes, Mzee Madheka? Nasikia Kiswahili ni anajipanga. Yeah. Yeah. Ni mawazo yake yako huko anaenda. Thank you very much. Yes. Nani mwingine ako naanza? Kama unajua unaenda safari, unafanya nini? Yeah? Unatafuta fare kama ni mahali ya kwenda na fare. Na fare. Bwana asifiwe. Yes. Joy. Wewe unajua unaenda. Uko na safari ya kwenda kesho na hiyo ingine. Tukuchukue hii ya hapa. Kwanza tuachane na ya juu. Maana ya juu iko mbali. Hii ya hapa wakati unajua unaenda, unafanya nini? Unajiandaa. Maandalizi. Hii maandalizi iko maneno mingi ya kujiandaa, si ndio? Bwana asifiwe sana. Na sasa kwa sababu sisi huwa tunaenda safari hapa duniani na tunatembea, kama mimi niko na safari, ninaenda huko mbali mwezi ujao. Bwana asifiwe.
Kwa uwezo wa Mungu nitaenda mbali huko. Unajua Kakuma huko Turkana. Na nikifika Turkana, nifike kwa mpaka, nitavuka niingie South Sudan, nihubirie kwa Sudani huko, niwaambie neno. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ni safari na mimi ninajiandaa. Bwana asifiwe sana. Nimeendelea kuambia marafiki, marafiki mjue ninatembea mbali, nikitembea mbali ningetaka munisindikishe, munipatie push. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na katika hii safari ya mbinguni, je, umejipanga aje? Bwana asifiwe. Nayo hii safari ya mbinguni umejipanga aje? Bwana asifiwe sana. Maana maswali ni matatu. Wanafunzi wakawa wanajishughulisha sana, maana Yesu alikuwa amewaeleza ni kweli ataenda na akienda atarudi. Ndio maana wanamuuliza ukienda utarudi lini? Na itakuwa aje tujue ya kwamba unarudi? Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
Wewe ulipookoka na ukajuana na huyu Yesu, na unajua huyu Yesu alikaa hapa duniani na akaondoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Na anasema anarudi tena. Amen.
Amen.
Wewe ushaijiuliza, maana aliniambia anakuja tena, anakuja lini? Atakuja aje? Na nitajua aje anakuja? Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa najua kuna mtu anangojea mgeni. Nani anangojea mgeni? Yaani hakuna mtu anangojea mgeni kwake? Yeah, amuko serious. Kwani hamunanga wageni?
Tunangojea wageni hapa kanisani.
Amen. Hakuna mtu anangojea mgeni hapa. Wala nyumbani hakuna mtu anangojea mgeni. Bwana asifiwe sana. I thought kuna mtu anangojea mgeni. Ni kama nilisikia kuna mtu anangojea mgeni. Eh? Si ndio? Si unamngojea? Si ni mgeni? Bwana asifiwe sana. Na unapongojea mgeni, si unajiandaa ili mgeni akija apate ukiwa tayari. Kuna dada yetu pale nyuma tulipanga kwenda kwake. Akasema we hamwezi kuja hivi hivi. Nyinyi ni wageni waheshimiwa, mungoje kwanza nijipa. Tunamuuliza tena, ngoja nijipange. Ngojeni nijipange. Ai, ngojeni nijipange. Bwana asifiwe sana. Ala. Na anaendelea kujipanga. Bwana asifiwe sana. Na nikaona kweli kumbe mtu mgeni akikuja kwako kuna kitu cha maana sana. Na unajua kuna watu hawajuangi kama mgeni ni kitu cha maana. Unakaa tu anarusha masahani, masufuria, makuku zinapita hapa. Pwete la wawe. Oh, karibu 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 hii wapikie. Yaani hata huku unamngojea. Hata nyumba haijapangwa, hata viti hazijapangwa. Bwana asifiwe sana. Jana tulienda kutembelea kijana wetu Chris. Sasa Chris yeye sisi ni wageni wake, tunaenda visiting na yeye hajajipanga. Alianza kulia tu akiuliza mnakuja lini? Tukamwambia tuko njiani, lakini hajajipanga. Viti zikachukuliwa zote na watu, meza zikachukuliwa zote, mwa zikaisha. Sisi kufika tunamuuliza tunaketi wapi? Ah, viti ziliisha, meza ziliisha. Sisi tukamuuliza ulikuwa unatungojea aje? Kwa hiyo ulikuwa unangojea wageni kweli? Kama hujajipanga, si ungechukua meza upange na upange viti mingi, useme najua wageni wangu watakuwa wengi. Na mtu akijaribu ukuja kuchukua kitu na ngandi, uchukue hizi viti, niko na wageni waheshimiwa wanakuja. Hizi viti zote mezangu na nini, niko na wageni wanakuja. Bwana asifiwe sana. Lakini yeye alianza kulia. Bwana asifiwe sana. Hata sisi wengine wetu tunaendelea kulia tu. Hatungonjei yule mgeni, hatujipangi. Tunaanza kulia. Bwana asifiwe sana. Lakini maswali yamekuwa ni matatu ambayo wanafunzi walikaa na wakaona ya kwamba ni kweli Yesu amesema anaenda na anarudi. Na kwa sababu atakuwa ni mgeni wetu, lazima tujue anakuja kwa njia gani na ni lini atakuja na atakuja namna gani, ili tujue vile tunajipanga. Bwana asifiwe sana. Kama leo hii, haleluya, kuna mtu anaweza kuwa amealika Etumo mheshimiwa, Na ameconfirm anakuja. Juu lazima tujipange. Tukijua mheshimiwa anakuja tunajipanga vingine. Sio vile hao wageni wengine, tunajua kuna mheshimiwa atakuja, kwa hivyo lazima tutafute kiti, sio hii ya plastic, tumtafutie kiti mzuri. Tumwekee pale, umwambie mheshimiwa keti hapa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kujipanga, na ataona kweli hao watu walikuwa wamejipanga. Na kama alikuwa amekuja na 2,000 ile amezoea kutoa, taangalia aone we, hii maandalizi si ya 2,000. Hizi ya 2,000 lazima niongeza ongeze. Utaona amerudi kwa hii mfuko ingine. Alikuwa ameweka pochi. Atoe 5 aongeze kwa hii 2 ikuwe 7, ili akisimama iendanisha na ile kiti ameketi na ile kampango amepanga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ushaenda mahali umeitwa ukakuta umeandaliwa. Unashangaa, hapa nitafanya aje? Sio vile nilikuwa nafikiria. Nilikuwa nafikiria watu hawajui kungojea wageni. Unakuta umengojewa vizuri. Hata umewekewa matunda hapa. Kuku zingine zinalialia hapa, utaenda nazo ni za mgeni. Bwana asifiwe sana. Na wewe ulikuwa umebeba 200. Sasa unaangalia kuku ni 3. Hii maandalizi venye iko. Nikitoa 200 hapa kitaumana. Bwana asifiwe sana. Hata wengine wanapoalikwa, wazee wanakuja ama wamama nyumbani kwako wanakuambia tunataka ukue mgeni, na wanakuja wamebeba vitu, mazawadi wanakupatia. Sasa wewe wanakupatia pamoja na barua ya kukuita nini? Ukue mgeni. Sasa wakati unapoona vile umealikwa, unajua vile utaenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nayo maandiko yanatutayarisha kwa jambo fulani ambayo sio jambo hivi hivi na sio jambo rahisi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua wengine wanasemanga, kujipanga si ni kulipa chama. Mimi niko kwa chama, hata nimeingia 2 sasa. Nimeona miaka yangu imesonga songa, nimeongeza ya 3. Bwana asifiwe. Nimekaa kaa sasa nimesema nimeita watu wetu wa nyumbani, tumeanza kurundiana, hata wengine hatukuwa tunaongeleshana. Nimewambia sasa mimi sina shida, nimetubu hiyo makosa yote. Sasa naanza kuunganisha watu wake ili wakati ule ukifika asindikishwe vizuri, watu wote wa nyumbani wakunje, chama zikunje, marafiki wakue. Bwana asifiwe sana. Hata hiyo ni kujiandaa. Haleluya. Amen. Nilionanga siku nyingine mzee James hapa amekimbia. Kuna chama na huko nimeingia. Na unajua mimi ni mgeni, lazima nikimbie. Hata hiyo ni kujipanga. Bwana asifiwe sana. Amen. Wamama wanaingia kwa ngurubu na wanaendelea kujipanga. Bwana asifiwe sana. Ninahubiri ama sihubiri? Ninakuhubiria ama sikuhubiri? Ninajihubiria ama sijihubiri? Bwana asifiwe sana. Amen. Tunahitajika kujipanga. Bwana asifiwe sana. Itahitajika kwako kujipanga. Na kama uko na haya maswali matatu ndani yako, inamaanisha lazima ujipange. Maana kama sio kujipanga ni nini? Wanasiasa wanasema kama sio kujipanga ni
Bwana.
kupanga. Bwana asifiwe sana. Kama hutajipanga utapangwa. Lakini hiyo ni ya siasa, wanasemanga hivyo. Wewe usipojipanga yeye atakupanga, juu atachukua hizo kura zako na aingie kwa kiti. Si ndio? Bwana asifiwe sana. Lakini wewe usipojipanga juu ya hii safari ya mbinguni, nani atakupanga? Bwana asifiwe. Wakati ambao tumesoma, Yesu alikuwa hapa ulimwenguni. Bwana asifiwe. Na alipokuja hapa ulimwenguni, alikuja kama hiyo tumefunzwa hapa, wale walikuwa kwa Bible study. Alikuja kama Mwokozi. Bwana asifiwe sana. Akakuja tena kama
Bwana.
ya. Kwani mnataka kumaanisha pastor na ni vile amezindiria hiyo maneno? Akakuja tena kama alipokuja kama Bwana, na hiyo ingine akakuja kama
Bwana. Kristo. Kristo.
Kama Kristo. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo kama hukuweza kuhudhuria Bible study, sijaribu kuhudhurie. Maana ukihudhuria utajua mambo mangapi? Mambo ni mangapi? Mambo ni matatu. Maswali ni mangapi? Matatu. Bwana asifiwe sana. Amen.
Na hayo maswali ni vizuri sana kujiuliza kila siku na kila wakati. Maana wakati utakapoendelea kujiuliza yale maswali, utaanza kujipanga. Bwana asifiwe sana. Ukiendelea kujiuliza hayo maswali, Mathayo 24 verse 3. Wanafunzi wakamwendea Yesu faragani akiwa ameketi katika mlima ili akaweze kuwafichulia mambo matatu. Bwana asifiwe sana. Ningependa tukaweze kusoma katika hicho kifungu cha 24, nisome kutoka mstari wa 36. Bwana asifiwe sana. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko imesema walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Bwana asifiwe sana. Umejibiwa swali moja. Twende mstari wa 37. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tumejibiwa maswali mangapi? Mawili. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa na wakioa na kuolewa, hata siku ile iliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakuwavyo kuja kwake mwana wa Adamu. Bwana asifiwe. Wakati ule watu wawili watakuwa kondeni, moja atwaliwa, moja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, maana tumekuja kujiuliza maswali mangapi? Matatu. Najua ya kwamba unapenda Mungu. Bwana asifiwe. Najua ya kwamba umeokoka. Bwana asifiwe. Najua ya kwamba wewe unajaribu sana kukaa sana katika kukaa katika utakatifu. Bwana asifiwe sana. Najua ya kwamba umeacha mengi, ungejishughuliza nayo, raha ungekuwa nazo, ungekuwa mahali tofauti tofauti ukifurahisha mwili huu, lakini umeacha yote. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Najua umeokoka na umeshikilia neno la wokovu. Bwana asifiwe sana. Lakini mambo ni matatu, na maandiko imesema ya kwamba swali la kwanza, hakuna aijuaye ile siku, si malaika, si mwana wa Mungu, lakini Baba peke yake. Haleluya. Na hapo mbele maandiko ikasema ya kwamba kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu, tunarudishwa katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale, ili Nuhu hakuja kupanda aingie katika safina, Mungu alipoumba aliumba watu wawili na akawanenea ili wakaweze kujaza dunia. Bwana asifiwe. Lakini walipokuwa wanaendelea, shetani akachukua nafasi ya kuwadanganya na kuwaondoa katika uzuri wa Bwana na katika njia za Bwana. Bwana asifiwe sana. Alipowaondoa katika njia za Bwana, Bwana akaleta ambaye awarudishe, ambaye ni Mwokozi, aweze kuwarudisha tena katika lile shamba na katika yale maisha ya kumpenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini pale unaona ya kwamba hata kama Yesu amekuja ili akaweze kurejesha mtu Katika njia za Mungu, pale tunaona kuna vizazi viwili vinainuka. Bwana asifiwe sana. Kuna kizazi ambacho kinatii Mungu ambacho kinakuja kumalizia na Noa, na kuna kizazi ambacho akimtii Mungu ambacho kinakuja kumalizia na kumezwa na gharika. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka hapo tuko pamoja? Amen.
Amen.
Nayo siku ya leo tuko na safina. Bwana asifiwe sana. Na kila mmoja anataka kuingia katika ile safina. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja anajitolea kuingia katika ile safina. Lakini maandiko inasema katika ile safina tukihesabu watu wote walioingia pale walikuwa watu wangapi? Watu ni wangapi waliingia kwa safina? Watu ni wangapi?
9.
Watu ni wangapi? Bwana asifiwe sana. Masomo hapo inahitajika.
8.
Masomo hapo inahitajika kidogo. Kidogo kidogo, si ndio? Ni watu wanane, sawa? Watu ni wangapi?
9.
Watu ni wangapi? Watu ni wanane. Bwana asifiwe sana. Lakini population ya wakati ule ilikuwa kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu alimchagua Noa ili aweze kujenga ile safina na mwisho aweze kuokoa kizazi chake. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja ninapomalizia. Kuna mtu anaitwa Lot. Lot aliishi wakati wa Abraham. Bwana asifiwe. Abraham anakuja baada ya gharika kupita. Bwana asifiwe. Yeye ndiye anakuja. Amen. Na anaitwa na Mungu, maana Mungu hataki kuacha ahadi yake.
Amen.
Bwana asifiwe. Ahadi aliyoweka ya kwamba lazima awe na kizazi cha kumwabudu anakifuatilia. Bwana asifiwe. Anapomuita Abraham, Abraham anatoka pamoja na Lot. Bwana asifiwe. Na wanaandamana katika ile safari ambayo aliambiwa toka uende mpaka ile nchi nitakayokuonyesha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mpendwa, wakati ulipokuwa ulimwenguni, nafurahianga sana mzee Mbindio anapotupatia story. Yeye anatupianga story nyingine kama Thursday tulikuwa tumepigiwa story mzuri sana. Bwana asifiwe sana. Wewe kama Ugunji Fellowship. Saa nyingine tunapigiwa story mzuri sana. Karibu wewe usikie hiyo story. Bwana asifiwe. Alitupigia story na hiyo story ikawa ndio lile neno tulikuwa tunapewa hiyo siku. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Roho wa Mungu anaingia ndani yake, anatoa story ambayo inaelezea lile neno ambalo linakuja kupeana. Na tukawa tuko na debate na tumecheka sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Na alipokuwa anaendelea kutupatia ile story, alikuwa anaelezea vile wakati alikuwa huko. Wakati hakuwa ameitwa. Bwana asifiwe. Unajua Abraham kabla aitwe, hata yeye alikuwa na story. Alikuwa na history. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu alimtokea katika historia yake na akamuita ili amfanye kuwa baba wa mataifa. Bwana asifiwe sana. Hata wewe uko na kastori kako. Wakati huko umeokoka, you have a story. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuambia watu waweze kujua ya kwamba Mungu ni Mungu wa kubadilisha. Bwana asifiwe sana. Alimbadilisha Abraham akiwa katika familia yao ni watu wa kuabudu miungu, akamfanya wa kumwabudu Mungu wa kweli. Bwana asifiwe sana. Na pia wewe umeitwa katikati ya wengi ambao wanaabudu miungu ili ukaweza kumwabudu Mungu wa kweli. Bwana asifiwe sana. Katika wengi ambao wameamini mambo ya ulimwengu na wameamini ya kwamba wao wenyewe kwa nguvu zao wanaweza fanya mambo ifanyike, lakini wewe unamtambua Kristo ambaye anakuwezesha kufanya mambo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo watu wanaenda wakiwa wangapi? Wawili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mmoja anamwamini Mungu wa kweli, kuna mwingine anaabudu miungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Elijah akaja wakati wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kukawa Ahab akawa yeye kutokana na kile kizazi ni kwamba wao familia yao ni wa kuabudu miungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wakati utakapojipata ukiabudu miungu, unjue kuna ka history ka familia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna ka history ka huko kwa familia. Kwa hivyo ile kitakusaidia ni kujuana na Kristo ambaye anakutoa katika miungu anakuleta kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Anakutoa katika njia za kupotea anakuleta katika njia ya kweli na ya uzima. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Tunaendelea pale, ningetaka kusoma nikimalizia. Tulikuwa tumefika mstari wa 40, tulikuwa tumefika 39. Wakati ule watu wawili, nilikuwa nimesoma, si ndio? Nilikuwa nimefika 41, nikasema ya kwamba kutakuwa wanaume wawili wakiwa shambani, maybe wanalima na ng'ombe, mmoja atachukuliwa, mwingine ataachwa. Bwana asifiwe. Hapo chini mstari wa 41 ama 41 unasema ya kwamba kutakuwa na wamama wawili watakuwa wanasiaga unga pale nyumbani. Haleluya. Watakuwa wanaendelea na mambo yao ya kawaida, lakini mmoja atanyakuliwa, mwingine waachwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Na tunapofika pale tunajiuliza, huyu wa kuchukuliwa na huyu wa kuachwa ni nani mzuri? Ni nani ako katika upande mzuri? Yule ameachwa na yule amenyakuliwa. Yule wa kunyakuliwa. Hatujaambiwa amenyakuliwa ameenda wapi? Unajua mahali anaenda? Umeambiwa mahali anaenda? Wapi?
Paradiso.
Wapi? Wapi imeandikwa mbinguni? Haleluya.
Amen.
Pastor, imeandikwa mbinguni mahali?
Hapana, haijaandikwa,
Tumeambiwa ni kuna mahali anaenda.
lakini tunaelezewa the son of man.
Yes.
So tunaelewa ni nini.
Amen. Wacha tusome pale katika 40. Tulikuwa 42. Tusome 43. 42. Kesheni basi kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja mwana wa atakayekuja
Mwana wa Adamu.
mwana wa Adamu. Hiyo ni 40. Bwana wenu, sio mwana wa Adamu, atakavyokuja Bwana wenu. 43. Lakini fahamu neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwizi atakayokuja, angalikesha wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. 44. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Mungu yuaja. Haleluya. Katika siku wala saa msiyojua mwana wa Adamu yuaja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa 45. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake anjapo atamkuta akifanya hivyo. Amen. Amen.
Amen.
Amin nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kanisa, kuna jambo ambalo tunaelekezwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaweza kuwa tunakuja kanisa kila Sunday. Tunaweza kuwa tunaomba kila siku.
Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mambo ambayo ya maisha haya yanaweza kutuondoa katika kumngojea Bwana. Bwana asifiwe sana. Tunaweza kujiweka katika shughuli zetu, tunaweza kuchukua familia zetu. Bwana asifiwe. Ni kweli tunapenda familia, ni kweli unapenda huyo bwana yako, ni kweli unapenda huyo mke wako. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mambo inaweza fika mahali, maana umeweka tumaini lako lote pale, aweze kukuondoa katika njia za Bwana. Bwana asifiwe sana. Shughuli zako ambazo unafanya kila siku, biashara yako ambayo unafanya, ukulima wako ambao unafanya, unaweza kuushikilia kwa nguvu sana, ili ukaweze alafu unakuondoa katika wema wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Unaweza shikilia marafiki, unaweza shikilia mambo ambayo unayadhamini sana katika maisha yako yakaweze kukuondoa katika wema wa Bwana. Maandiko imesema ya kwamba ole wako wewe uliyepewa kazi ya kufanya na bwana wako, na atakaporudi apate ya kwamba wewe uliondoka katika ile kazi na ukaanza biashara zingine. Bwana asifiwe sana. Haijalishi wewe ni mzee kiwango gani, haijalishi wewe ni mama kiasi gani, haijalishi wewe ni mtoto mdogo kiwango gani, lakini Bwana alipokuita amekupatia majukumu ya kufanya. Bwana asifiwe sana. Amekuita kwa kusudi. Bwana asifiwe. Haujaokoka tu usemange umeokoka, kuna jambo ambalo umepewa ukaweze kulifanya. Ndiyo maandiko imesema ya kwamba kama yule alipewa kazi ya kupea chakula wale watu, ataacha ile kazi awaambie mimi sio mtumwa wenu, nianze kuwatumikia niwapeanga chakula. Mimi nachukua ile chakula ninakula na marafiki zangu na ninaanza kusherehekea. Lakini maandiko yanasema nini? Ole wake, maana bwana wake atakapokuja saa na wakati asiyojua, ni kwamba yeye atapoteza yale mamlaka aliyopewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unaweza kuwa umepewa mamlaka ya kuitwa mtakatifu, unaweza kuwa umepewa mamlaka ya kuitwa mwokovu. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati ulipopewa lile jukumu la kufanya, wewe uliachana na lile jukumu ukaendelea na kazi zako. Bwana asifiwe sana. Ukajipea shughuli, ukasema ya kwamba sio lazima nifike kanisani mapema, sio lazima niende fellowship, sio lazima niombe sana, sio lazima, sio lazima. Bwana asifiwe sana. Wakati unapolegea na unalegeza mikono yako kufanya kazi ya Bwana, maandiko inasema ya kwamba anaweza rudi wakati wowote. Maana tumeulizwa, je, tunajua wakati wala saa? Tukaambiwa hamna ajuaye. Bwana asifiwe. Lakini watu wamejifanya ya kwamba wanajua. Wanasema mimi ninajua, nitajipanga, yeye akuja wakati anataka, mimi sijali. Bwana asifiwe sana. Maana wakati ambao hutaki kujipanga na kujiandaa na kuweka moyo wako ukiwa tayari, ni kumaanisha ya kwamba lile jambo haujalichukua kwa uzito. Bwana asifiwe sana. Kama vile tunavyoelekezwa, huyu alipewa kazi na bwana yake na mbuzi wake, lakini hakuchukulia ile kazi kwa uzito. Bwana asifiwe. Inawezekana mpendwa, uliokoka. Haleluya. Bwana asifiwe wazee. Haleluya. Bwana asifiwe. Inawezekana Bwana alikuokoa, akakutoa kwa pombe, akakutoa kwa sigara, akakutoa kwa raha za dunia, akakuondolea hayo yote. Bwana asifiwe. Alafu umesahau, ukazoea, ukaona ni kawaida kuenda tu ukisema ya kwamba umeokoka, lakini matendo yako hayaambatani na wokovu. Bwana asifiwe sana. Matendo yako yanaonyesha wokovu, maana anakuja kuangalia matendo. Bwana asifiwe sana. Wamama mpo? Wamama mpo? Haleluya. Inawezekana shughuli za ulimwengu zimekufanya uachane na shughuli ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ati we undu ĩtheangania mwa ngwona ilie nyamba kuungamia undu otangiyo nindatite kwikala miaka yu nina 10, lakini kwianana nondu ngwona vailie ningwasya musyi nakondia sya musyi nundu otangiyo tio kanisa.
Tio kanisa ndia sio ndia sia musyi wakwa nyali musyi wakwa nikabona nikala ya musyi rono Ngai ni mwisi nyali mutangie nyangokela sio moko ngasi haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe unaacha kazi ya Mungu, wewe unarudi sasa ushughulikie mambo ya ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Wimbo inaimbwa hivi. Yesu akija mimi na wakigamba kaige Kiswahili kaige kuyo. Musie wakwa nendete ngokela. Eh? Aya, very nice. Ilangewa kalumbeta, ah Yesu aimbeta. Ilangewa kalumbeta. Nakuwa no matakewe. Na wewe zetu sina muno. Unaweza fanya hivyo? Bwana asifiwe sana. Tunajua kusema sana. Lakini umunde saa hii oyu pastor tu oyu tuoyo. Ngazi ai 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 ai. Service ya Tuesday ndiye bakwa mema uno ngujulikila. Bwana asifiwe sana. Maundu ane matukita muno. Bwana asifiwe. Na Paulo ebe bane asiati ni chao kiki zotuma uma wendoni wasa. Sana sana mzee Matheka. Maana ninaona uvumilivu wako. Lakini wacha huo uvumilivu uwe genuine. Na kuna jambo nilikuambianga hapa. Nikakwambia wewe matendo yako inaweza badilisha mambo. Amen. Nukawase wewe rahisi. Ukasio tangi hiyo hii. Tangi hiyo kana nasue kana namo. Wewe usomeke neza balua. Haleluya. Wewe uthukume wia wa Ngai baili waili. Amen. Tondu maandiko masia ati kila itatwa mundu aete wetatwa yiloto yitha yithime. Bwana asifiwe sana. Imepimwa kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usiseme mzee Mbinyo imepimwa. Najua ile unapitia. Unaamuka tu hivi unakula haya ya. Niko peke yangu hapa. Haleluya. Lakini imepimwa. Mzee Bernard, hii majaribu imepimwa. Challenge ni mathime. Lakini saa ingine wese nimesa hao tu itabia tukasia. Woi, kaka nayo kathime kweli. Kana Ngai wona vitu kize na inzi umfano tu. Niiga kangwete bandu. Hai niiga kangwete bandu ngewe nyara nina ma. Nikata Bwana asifiwe sana. Lakini nakwambia simama imara. Simama imara, mtetee Bwana katika hayo yote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo shughuli na mambo ambayo tunakutana nayo. Nini sina maito? Nini sike huu muno? Bwana asifiwe sana. Lakini Paulo asiati kwikala thayo ona kukwa. Yaani alikuwa amepitia. Unajua haya maneno yanakuja kwa sababu yatupatie moyo, yatutie moyo. Mzee James, ukipitia hiyo yote unasema ninajua kama Paulo alivumilia, mimi ni nani nisivumilie? Bwana asifiwe sana. Kama wapendwa waliokuwa mbele yangu wote, akina Petero, hakuna mtume ambaye hakuuliwa kifo cha uchungu hata mmoja. Alipitia mangumu. Bwana asifiwe sana. Lakini Paulo ndiye alifunuliwa, akaambiwa ambia kanisa linalokuja, ambao ninajua kwamba Onesimus ako ndani. Bwana asifiwe sana. Ambao ninajua Mama Naomi ako ndani. Ninajua Waweru ako ndani. Ninajua Gideon ako ndani. Bwana asifiwe sana. Ninajua Simon ako ndani. Mwambie ya kwamba hakuna jambo ambalo linafaa kumuondoa katika upendo wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kukutia moyo. Anataka kukutia moyo hivi ya kwamba kuna mengi ambayo utakutana nayo. Bwana asifiwe sana. Kuna mangumu utapatana nayo. Amen. Lakini katika hayo mangumu, wewe unahesabu mangumu ama unahesabu uzima wa milele na taji ya uzima ambayo imewekwa mbele zako. Bwana asifiwe sana. Unajua unaweza kuhesabu mangumu, unaweza kuhesabu Ukose kuona value ya kile kitu ambayo umewekewa. Bwana asifiwe sana. Mkimbiaji yule ambaye tunajua wanakimbilia hii Kenya. Bwana asifiwe sana. Yaani anafunganga roho, akisikia hiyo roho ni kama inataka kutoka, anaongeza speed kukiwa hivyo. Anasema hata hivyo, wacha nikaanguke pale kwenye utepe, angalau niweze kupata meno ya dhahabu, angalau nikaweze kupata sifa ya kuwa nimeshinda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Daudi akasema afadhali pale kwa lango, afadhali niingie pale kwa lango, niwe hapo, lakini niwe ndani. Bwana asifiwe sana. Sijui wazo lako ni gani mchana wa leo ambalo umewaza kuhusu maisha ya kumtegemea Bwana. Bwana asifiwe sana. Maana tunapokutana na mambo magumu katika maisha haya ya wokovu, wakati mwingine tunahesabu kuwa faida kuacha huu Yesu, tunahesabu faida ya kukaa maisha ya hapa ulimwenguni yakiwa mazuri. Bwana asifiwe sana. Afadhali niache kupigwa na mzee, afadhali niache kukerereshwa na mzee, afadhali niache hii mambo mingi, mimi nikuwe tu Mkristo, na Mkristo amenyamaza, na Mkristo anajua tu yeye anaenda mbinguni, lakini siambii mtu wala sitaki mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Sasa kama hutaki mambo mengi, kweli wewe ni mtu, wewe ni mteule. Mteule ni yule anafanya ile kazi aliachiwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na tarumbeta itakapopulizwa, si wewe utakuwa pale? Utavumilia mpaka siku ya mwisho. Maana kubarikiwa ni yule atakayevumilia hadi siku ya mwisho. Kubarikiwa ni yule atakayevumilia mpaka siku ya mwisho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kukumbusha ya kwamba inakufasa uweze kujiandaa. Nilipokuwa ninasoma yale maandiko, nikafunuliwa jambo moja ya kwamba future haiwezi ika prepare present, lakini present ina prepare the future. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama present yako wakati huu ndio wako wa kujiandaa kuingia katika uzima, usipojiandaa saa hii hautajiandaa in the future. Bwana asifiwe sana. Maana maandiko yametuambia nini? Ya kwamba haujui saa wala wakati. Bwana asifiwe sana. Atakaporudi, je, wewe umeandaa moyo wako kiwango gani? Umejitayarisha kiwango gani? Ni kweli umepitishwa katika hayo magumu, ni kweli mambo haiendi vile ungetaka yaende, lakini mambo ya mbinguni umejiandaa mpaka wapi? Wachana na hapa ya duniani. Ya hapa duniani ni kweli ni magumu, ni kweli hayanendi. Ningetaka hiyo cheo, kwa naangalia hiyo cheo, Mungu na vile nimefunga na nikaomba, yaani hata siwezi ipata. Yes, haujaipata, lakini hiyo ni ya hapa, si ndio? Hiyo ni ya kuongezewa kwa mshahara. Bwana asifiwe sana. Ako kakazi ulikuwa unatafuta sana na kaa kuingiana. Haleluya. Kana kuvunja moyo unasema, oi. Na vile Mungu, yani nilifunga siku saba. Saba vizuri na nikapeana makaratasi yangu. Na ni kweli niko na hiyo grade ni sawa. Na nimequalify. Lakini mtu mwingine amechukuliwa, mimi nimewachwa. Bwana asifiwe sana. Unaanza kusema, Mungu wewe uko fair. Wewe kweli uko fair, hata mbinguni utakuwa fair. Kama unakosa kuwa fair hapa na hii mambo ninaona, hata mbinguni utakuwa fair kweli? Unaanza kudidimia, unaanza kwenda chini, kwa maana umeangalia lile jambo, lakini Mungu ako na sababu na kusudi ya kwamba sio wakati huu angekupatia kile cheo, sio wakati huu angekupatia hiyo kazi. Bwana asifiwe sana. Maana anaendelea kukuprepare ili uweze kuingia kule ukiwa more prepared, ukiwa more equipped. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe wapendwa. Bado mmeokoka? Bado mmejipanga? Bado tunaenda mbinguni? Bwana asifiwe. Yaani na hata ukitajwa tu na mtu hapa kwa kanisa, yani unasema mimi sitajanga. Mimi watu wanatajanga watu, mimi siwezi kwenda kanisa na pamoja na. Mtu anainuka tu ananitaja tu bure. Bwana asifiwe sana.
Mtu tu anasimama tu ananisengenya na anasemanga ameokoka. Kwani ulikuwa unataka kusengenya na nani? Haleluya. Yaani wewe ulikuwa unataka ile maisha tu ya kuambiwa, "Hey, wewe, haleluya. Kwa wewe mzee, njoo Yesu akaanza nzeo. Haleluya. Kakola kuka kuona uyema." Yaani wewe lazima usifiwa. Unataka ile ya kusifiwa tu peke yake. Ukawa mzee nakutolea kofia, kukulia kofia. Wewe kazi umefanya vizuri. Bwana asifiwe sana. Huyo lote mwe mzee. Ngai akuathime. Wewe ndo lazima Ngai akuathime. Wewe kwa mana na maito na momo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata ukikutana na pasta wakati amekasirika, akose kukuongelesha, si utasema hata hiyo kanisa kama pasta anakukasirikanga hivyo, mimi hata siwezi enda hiyo. Na vile nimetumika kwa hiyo kanisa siku mingi. Nimetumika. Na hata pasta ananikasirikia tu hivyo na sasa nimemfanya nini? Hata hii dhambi sitaenda kutumika. Nione vile atatumika. Sababu kama ananikasirikia, sasa nikuulize, umepewa kazi na pasta ama na Mungu? Huyo mpendwa mwingine ndiye amekuita ama umeitwa na Mungu? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua na ni vizuri kuwa tunajiuliza maswali. Maana hata wao mitume walikaa wakajiuliza maswali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na wakati ule unjua walikuwa na Yesu hapa kwa hapa na wakamuuliza hayo maswali. Bwana asifiwe. Lakini wakati huu sisi tumeachiwa nani? Roho Mtakatifu wa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa hivyo sisi tuko na advantage kubwa sana kuliko mitume. Maana mitume hawangejua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio Yesu akawaambia hata mimi sijui hiyo siku wala saa sijui, Baba ndiye anajua.
Anajua.
Bwana asifiwe sana. Lakini nataka kukuambia kwamba uko na advantage kubwa, maana wewe uko na Roho Mtakatifu anayesoma mpaka mawazo ya Baba na atakufichulia. Bwana asifiwe sana. Ndio maana sisi hatuenendi kama watoto wa giza, tunaenenda kama watoto wa nuru. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati wewe unasema ulifunga siku 7, haleluya, na ulikuwa unakusudia jambo na huku kuuliza Roho Mtakatifu akueleze, Bwana asifiwe sana, na unaanza kununa, makosa ni yako ama ni ya nani? Makosa ni yako, maana kuuliza Roho Mtakatifu, niko na maswali, hii mambo itakuwaje na itakuwa lini na itafanyika aje? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye atakueleza. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa hivyo tuko na Roho Mtakatifu anayesoma mawazo ya Mungu Baba, anatufichulia. Maandiko inasema ya kwamba hakuna jambo litatendeka kama Mungu hajafichulia wale ambao wanaomwamini. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama wewe umejitoa na unaamini na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, lakini kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yako, kweli utajua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Mzee, muuliza huyu mzee mwingine, wewe unajua Roho Mtakatifu? Mnajuana na Roho? Mzee Matheka, Roho Mtakatifu mnajuana? Mnajuana? Very nice. Kwa hiyo atakufichulia. Anavaa kukufichulia. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna jambo inafaa kutendeka bila kukufichulia. Na saa nyingine anakufichulia na wewe unakosa kunjua. Kwa hivyo tukae tukiwa alert. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu anaponena na wewe, ambia Bwana akusaidie, asaidie ukue na hiyo elimu yako ikue iko juu. Wakati anaponena unajua.
Unajua.
Unajua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana akosangi kutoa signal, anarushanga signal. Sasa wewe unarushiwa signal. Tumepiga signal tunataka kuingia pande ile na tuko na gari. Sasa wewe uangalii. Mimi nakuja pande hapo nakupigia pi, unaanza kunirushia mikono, enda na huko. Sasa mimi nilikuwekea hazard ya kuonyesha ninaingia na huko. Na wewe hutaki kuondoka. Bwana asifiwe sana. Saa nyingine unapewa signal na Roho Mtakatifu. Sasa mambo inapoharibika unaanza kusema enda na huko. Hata nyumba. Sasa hiyo wokovu hata saa nyingine. Bwana asifiwe sana. Una complain na wewe ulipewa signal na hutaki kutii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwani unataka ufanyiwe nini? Amen.
Amen.
Si Roho Mtakatifu akitoa signal, angalia signal vizuri. Soma signal vizuri. Hii signal inasema nini? Bwana asifiwe sana. Kwa familia yako wakati unapoombea mambo yako, signal inayotoka ni gani? Bwana asifiwe sana. Angalia. Amen.
Amen.
Maana tumepewa Roho Mtakatifu akutupea signal na kutuinterpretia hiyo signal. Nafurahianga mchungaji. Anaombanga Saa ingine anafichuliwa kitu kupitia kwa ndoto na anajaribu kuelewa, anasema hii sijui iko namna gani. Lakini akirudi akiomba tena ananiambia, nilipata ufunuo ile jana. Nilikuwa nimejaribu kuona nikaona sielewi, lakini nilikuja nikafichuliwa nikapewa anza. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo anza ziko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vile utakavyojiandaa anza ziko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Kwa hivyo wewe ndio utaanguka mtihani usipotii Roho wa Mungu ile signal anakupatia. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na huyu mtu unaona anaachwa akiwa shambani. Maana yeye hataki kupokea signal. Signal imetolewa, yeye anakaa nde. Sasa ukaa nde unataka afanye nini? Huyu anachukuliwa, yule amechukua signal, anaenda anaachwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wawili wanapiga wande na mwezi. Mmoja kwa bande ile na mwingine kwa bande ile. Tunatengeneza unga. Unaona tu ameenda maana wewe hujapokea signal. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siwache tukae katika roho wa Bwana ili akipatiana signal tuweze kujua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili tusiachwe. Amen.
Amen.
Maana tunakosa kujiandaa kama hatujapokea. Tukipokea signal ya kujiandaa, tunajiandaa vizuri na tunaenenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Kwa hivyo katika haya maisha ya wokovu unahitajika you connect yourself properly. Kaa ukiwa rohoni. Kaa ukiwa umejisikia. Bwana asifiwe sana. Kaa ukiwa alert. Amen. Na kama unjui, ninafurahishwa na wanafunzi wa Yesu. Amen. Napomalizia. Wanafunzi wa Yesu wanakuwa connected sana. Anaongea mambo lakini wanaona hawaelewi. Wanamuendea kwa siri, mahali pengine imesema kwa siri, hii imesema faragani. Wanamuendea kwa siri, wanamuuliza, mwalimu, hebu tuambie hii maneno itakuwa aje na ni lini na itafanyika aje? Maana sisi tumepokea signal lakini kuna kitu hatuelewi. Tunataka utueleze. Bwana asifiwe. Inawezekana uko hapo unaonanga mambo na unaangalia hivi unashindwa utafanya nini. Na mchungaji yuko tu, na ukimwendea kwa siri umwambie, we mchungaji, we kuna mambo hapa sielewi. Mambo hii ni ya rohoni na saa nyingine niko kwa giza. We nieleze ili niweze kuelewa. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tumepewa mchungaji. Anatuelekeza mahali unasikia uko kwa giza, mwambie. Bwana asifiwe sana. Muende. Kama ni kwa familia muende, muelezee. We kuna mambo imenizindia hapa na hapa, nimeenda hii hatua na hii, lakini hapa nimeona giza. Hebu nielezee. Wanafunzi walimwendea Yesu na akawaelezea. Bwana asifiwe sana. Ukikaa katika roho wa Bwana atakuelezea.